Hatimaye tena hii hapa ikiwa ndani ya mikono salama zaidi. Kumbuka picha na kwenda kwa jina The Warriors kwa 0686414059 utakwenda kujipatia kigongo hiki hapa kwa bei kitonga zaidi, namba yapo juu. Basi picha ikiwa imetoka mwaka 2025 hadi sasa iko katika mitambo salama zaidi ya SDC Production. Huyu ni Baba la Baba. Wasema mwaka 1940 baada ya kutoka kwenye mateso mazito sana, Wachina waliamua kutafuta nafasi ya kuweza kukabiliana na Wajapani ili waweze kujipatia uhuru wao. Hadi sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa ni kama silaha, aliweza kupoteza kumbukumbu juu ya kile ambacho kilikuwa ni kama mission maalum ambayo itakiwa icontrol kuhakikisha anapambana na Wajapani ili kuhakikisha analiweka taifa la China katika hali ya usalama zaidi. Lakini sasa ni nini ambacho kisababisha mwanzo ya yote haya? Hebu tukutane katika episodi ya kwanza tu ya kichuma bomba sana hiki hapa. Wanaita The Warrior na hii ni episodi ya kwanza tu. Hebu tuanzie hapa. Hatimaye tena ya paa bonge moja la picha lile kuelea kwa jina The Warrior. Hii hapa inatoka ndani ya DC Production, jumba la burudani, na kisha unaungana sisi kupata burudani bomba zaidi hapa. Hii ni katika episodi ya kwanza tu, tamthilia inakwenda kwa jina la The Warrior. The Warriors, mambo yanazidi kwa bomba zaidi, na hapo unyabumbu unazidi kutamba. Basi hatimaye leo ikiwa ni siku njema zaidi, ni kuletea kitu moja ya Kichina na Kijapan inaitwa The Warrior chuma ya mwaka 2025. Hii sasa utaweza kuipata kwetu tu. Cheki hizo namba hapo juu zitakusaidia kupata kazi hapa. Basi katika episodi ya kwanza tu kuna bwana mmoja anaonekana akiambambaa katika sehemu ambayo kulikuwa kama kuna saruji na mtu ni kama tayari amepoteza kumbukumbu zake. Akiwa katikati ya misitu aliweza kuokolewa na watu ambao walikuwa ni kama Wasamaria wema. Basi watu hao walimkuta mkononi mwake akiwa ameshikilia kifaa ambacho kinaitwa puzzle. Aye, mtu bado alikuwa hawezi kuachia kitu hicho kwa sababu inaonyesha kilikuwa kina umuhimu kwa upande wake. Na baada ya muda aliweza kumkaba miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamsaidia. Hata hivyo, bibi alimsihi mtu huyo ya kwamba wao ni watu wema tu ambao wamemsaidia, hivyo itakiwa awe mpole na kuhakikisha anatengeneza mazingira ya kufanya wazidi kumsaidia zaidi. Lakini pia bibi alimweleza juu ya sehemu ambayo alimkuta katika vilele sana vya milima. Lakini pia mtu huyo alipoulizwa jina lake, hata kwa sasa alikuwa anashindwa kutambua jina lake. Kumbuka ni episodi ya kwanza tu, chuma na kwenda kwa jina The Warrior. Basi wakiwa hapo ulisikika ujio wa Wajapan, na hapa waliamua kumtuliza mtu huyo. Lakini cha ajabu na kushangaza, mtu huyo alikuwa yuko chapu zaidi ya mashine. Alisema, kocha ambacho mnanionyesha kwangu hakiwezi kuwa na nguvu ya kuweza kunizuia. Chapu aliweza kuchukua mashine na kuiweka katika mikono yake, alafu kisha akaweka chini ya ulinzi. Akasema, kwa wakati huu sifikirii juu ya hilo jambo, nafikiria kwa hatari ambayo inakuja mbele yetu, ni lazima nihakikishe na waokoa. Basi kilikuwa ni kizaazaa, ilikuwa ni majibizano mazito sana, mapambano mazito sana na kikosi cha Kijapani ambacho kimeingia katika ile eneo kikiwa kinamtafuta mtu huyo ambaye kwa sasa inasemekana amepoteza kumbukumbu. Sasa nini ambacho kimejificha kwenye nyuma ya mchezo? Endelea kuungana nami ili uzidi kupata burudani bomba zaidi hapa. Basi hatimaye mwamba aliweza kupambana na askari yao kiujasiri zaidi, na hata hivyo alifanikisha kutuliza. Kumbuka picha unaipata kwa njia ya WhatsApp tu, ipo ile ambayo imetafsiriwa ma DJ wakali wote wa Tanzania, no? Wewe cheki na hiyo namba itakusaidia kupata mzigo hapo bom bom. Basi aliweza kukabiliana na wale askari na kisha kuweza kuwakalisha, lakini mtu kwa sasa ni kwamba hana kumbukumbu ya maisha yake ya nyuma, ye ni nani na nini ambacho kimemfanya awe katika hali kama hii. Baada ya kumalizana na wajuba, aliweza kutia miguu ndani. Basi moja kwa moja tunaoshwa kitengo kuu makao makuu. Hapa tunakutana na jenerali mmoja mkubwa sana wa Kijapan, yuko katika kumbukumbu ya kiongozi ambaye inasemekana aliweza kupoteza maisha katika msafara ambao inasemekana kuna kijana alileta hatari zaidi. Basi bwana mdogo, pamoja na kwamba alileta ripoti ya kile ambacho kilitokea, Kumbembe amwambia ni jukumu letu kuhakikisha tunamkamata mtu huyu ambaye alisababisha majanga wa kiongozi wa Kijapan. Basi moja kwa moja chuma inatuleta katika station ya treni hapa. Mjuba akiwa katika ile eneo alipiga mahesabu mazito sana na namna gani ataweza kutoka katika ile eneo pasipo na passport. Basi alifanikisha kuweza kuchukua kitambulisho ambacho kilikuwa kinamilikiwa na Mjapani mmoja kwa lengo la kujifanya anamsaidia mtu huyo, lakini ndio kitu pekee ambacho kingeweza kumsaidia kuweza kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Basi baada hapo mwanaume aliweza kuingia katika ile train. Kumbuka picha imesetiwa mwaka 1940, nyuma sana katika masuala ya teknolojia. Lakini pia alikuwa na kumbukumbu ya wale watu ambao aliwaacha katika kile kijiji. Waambie ingekuwa ni vyema kama ungeenda sehemu ambayo unaweza ukapatia kumbukumbu ya maisha yako, kwa sababu kuishi bila kumbukumbu ni sawa na kuishi ukiwa kama mtu mfu. Basi Mjuba alihitaji kufika sehemu moja ambapo aliamini hapo ataweza kupata kumbukumbu ya kila kitu ambacho kilikuwa kimezunguka maisha yake. Lakini sasa kwa wakati huu, kumbuka, kulikuwa na wana mapinduzi ambao wanahakikisha kupambana na namna gani ya kukabiliana na Wajapani ambao wamechukua nchi yao. Kuna binti moja alikuwa anafuatiliwa na kikosi maalum sana cha Kijapani katika eneo la treni hili. Aliweza kufanikiwa kwa kupitia nyuma, yaani kupitia mlango wa nyuma, na watu hao kufeli kumtambua mtu huyu ni wapi alipoelekea. Lakini bibie baada ya kuingia ndani tu alikuta wajomba anamfuata. Basi msaada pekee ilikuwa ni kujichimbia tu kwa mtu ambaye hata asiyemjua. Aisa mtu huyu aweze kumwambia atulie tu, yeye ana namna ya kuhakikisha anamwekea kila kitu kinakaa sawa zaidi. Lakini pia kumbuka, mjomba alishaiba kitambulisho kikubwa sana cha kiongozi mkubwa sana wa Kijapani ambacho kiliweza kumpa nguvu na uwezo wa kupishana na watu hao na kuambia kwa kile ambacho wanafanya ni kwamba hajapendeza nacho. Ili mshtua sana bibi habari ya mtu huyo. Lakini pia baadaye mwanaume aliweza kumwita bibi pembeni, kuna jambo alikuwa anahitaji kuteta naye. Hata hivyo binti aliweza kumweka mkali chini ya ulinzi. Mwanaume alimwambia tu kitu kimoja tu, hayo sio malipo kwa kile ambacho nilikuwa nimekusaidia. Lakini hata nilipo hapa mimi sijijui ni nani, lakini nimefanya tu kwa sababu ya wema. Hata hivyo binti alimwonya mkali, ingekuwa ni vyema angekaa mbali naye. Lakini sasa upande wa pili katika kijiji ambacho mkali aliweza kuacha watu wale, yaani bibi pamoja na kakake wale hunters, walikuwa katika hali ya matata zaidi. Kuna kikosi maalum cha Kijapani kiliweza kufika katika lile eneo na kuleta kizaazaa kizito na hatimaye kuhakikisha kinawapa mateso makali watu hao kujibu juu ya tuhuma ambazo zimetokea za mauaji ya kikosi A. Watu hao walikanusha ya kwamba kila kitu wamekifanya wao na kila mchezo wamefanya wao. Basi Captain Team Leader aliweza kutoa maelezo ya kwamba watu hao wapigwe moto. Bado tunatoka moja kwa moja tunakuja kitengo hapa headquarter kwa makao makuu. Kuna bibi anaangalia picha ambazo zinampa majonzi zaidi juu ya kesi moja ambayo imetokea wakati uliopita nyuma kidogo. Basi binti baada ya kuitazama vyema ile kesi akasema sasa lazima afike katika jiji la Shanghai, kwani anaamini maeneo hayo ndo wanapatikana wale marevolutionisti, yaani wale wapigania uhuru, wapambanaji zaidi. Lakini pia upande wa pili kwa mtaalamu, baada ya kuingia katika eneo la Shanghai, alikuja kwa lengo moja tu, waweze kujua nini muktadha wa kumbukumbu zake. Lakini pia alipofika huko alikuwa analeta kizaazaa zaidi, aweza kumsaidia mbamba mmoja pa kumpatia kiasi cha fedha pamoja na koti. Lakini sasa akiwa katika ile eneo aliona kama kuna ishara ya watu ambao wanamfuatilia. Wasema department kitengo namba 76, anaingia bwana mdogo mmoja hivi, anawaambia acheni hicho ambacho mnafanya, so bado sijaimaliza kazi yangu, kwa hiyo ni vyema mngerudisha kila kitu mahala pake, hiyo kazi nitaifanya kiusahihi zaidi. Basi moja kwa moja mpaka kwa big boss mkubwa. Mkuu analalamika sana, anaitwa Mizumo huyo mkuu. Anasema nimekupa kazi na unajua ndio tumaini langu la kuhakikisha unamaliza kazi ya kupambana na hawa anti-Japanese, watu ambao wanahitaji kuondoa utawala wetu. Lakini sasa imekuwaje unakuwa unaniangusha tena? Basi bwana mdogo alimwambia mzee Mizumo kitu kimoja tu, wewe nipe muda, mimi nitajua ambacho nafanya.
Lakini sasa bwana mkubwa akiwa na ile puzzle katika eneo lake la mkono, anaamini itampa mwangazo wa kuweza kufika sehemu sahihi ambayo itamsaidia kumpatia kumbukumbu za kile kitu ambacho anakitafuta. Lakini pia nakumbuka kitu kimoja, pindi alipokuwa mtoto, kuna mtu alimwambia kauli moja tu, ukweli huwa unajificha kwenye mwanga. Hata hivyo, pamoja na kuingia kwenye maduka mbalimbali ya puzzle, hakuweza kupata mwongozo wa jibu lolote zaidi zaidi kufuatiliwa na watu ambao kwa sasa hatujui ni watu gani, lakini watu hawa bila shaka ni Wajapani. Wanahitaji kummaliza mkali, na sababu ya kuhitaji kummaliza mtu huyu ni nini? Mtu ambaye kwa sasa hana kumbukumbu. Je, ni kizaazaa gani ambacho alikileta mkali? Bado hatujapata nafasi ya kujua jina lake, kwa sababu hata yeye hana kumbukumbu ye nani. Hiyo ni katika episodi ya kwanza tu ya chuma bomba sana ya paa inaitwa The Warrior. Basi baada ya kizaazaa kizito, askari wa Kijapani waliweza kujua juu ya kile ambacho kimejiri, na hivyo walihitaji kumdhibiti mtu huyo. Na hii sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata ya pili ya chuma bomba sana ya paa waita The Warrior? Basi walifika na kuliteka jengo ambalo waingia mkali kuhakikisha wanamkamata. Sasa nini ambacho kinajiri katika episodi safi, usikose. Hiyo ni episodi ya kwanza tu, tukutane katika episodi ya pili ya chuma kinachokwenda kwa jina hii ilikuwa napiga kutoka kitengo pale. Basi kama kawa kama dawa kama kawaizo, tukutane katika burudani episodi ya pili. Lese chao.